Mwanamke hana utulivu kwenye ndoa, kidogo amepotea, kidogo amepotea. Eh bwana, hujazoea ndoa nini dadangu?
Mm?
Hujazoea ndoa eh?
Bado si ndo mwanzo mwanzo unakuwa na pressure.
Mwanzo mwanzo utatoboa.
Tatoboa.
Anaongea yuko vizuri, hana maneno mengi.
Anajiamini.
Yeah.
Bwana, nataka kujua tumejiandaa vipi na siku ya tarehe 26 pale Mlimani City kwenye Ndoa Edition. Nyie kama baadhi ya performer ambao watahusika katika kuhakikisha kwamba moto unawaka. Wewe binafsi umejiandaa vipi?
Kwa mimi binafsi nimejiandaa vizuri na hii nawaomba tu watu waje kwa sababu wengi sana walikuwa wananitumia DM wananiambia bwana, show zile za Mlimani City mbona hatukuoni, hatukuoni, hatukuoni. Nadhani Baba Levo amelifanya vyema ili kitu, na nadhani tarehe 26 nitakuwepo hapo na nitaperform. Kwa hiyo nawaomba watu wote waje kwa sababu show itakuwa tofauti na show zote zilizotokea.
Na utakuja na mke wako ama?
Of course lazima nije. Ile ni siku ya ndoa bwana.
Ndio. Ni kitu gani ambacho unajivunia zaidi kwa mke wako, kimuonekano, kinini?
Ya kwanza katengeka.
Katengeka. Okay.
Sio namba moja. Yaani unajua kuna mwingine yani hujui kama ukuta, yani flat screen, lakini umeona, unaona kabisa kalio liko wapi.
Ndio.
Umeona akicheka na mwanya, muonyeshe kwanza aonekane.
Muonyeshe, muonyeshe, muonyeshe tuone. Muonyeshe basi tuone.
Unaona akicheka mwanya upo.
Ah, kumbe na mwanya pia upo. Kweli, kweli.
Akicheka umeona, yani ana fujo, anaongea yeah.
Ana sifa zote.
Of course mtoto si umemwona alivyo. Afu kimo changu.
Kabisa.
Nimemzidi kidogo.
Size ile ile.
Yeah. So paka unaanza kutafutana, anazidi tena, yuko wapi mke wangu, yuko au yuko vipi boss, tena unapata shida. Hapana. Kwa hiyo nimefurahi kupata chombo kizuri kabisa. Mimi naomba waje. Hii ni siku ya ndoa na siku ambayo kama ulikuwa una stress. Unajua sasa hivi mtu anaweza akawa amevaa suti kama yangu anaongea peke yake. Alafu neno la mwisho unasikia mkopo.
Ndio.
Umeelewa? Yaani jinsi alivyo anavurugwa tu na maisha. Lakini sasa ukija tarehe 26 utapata raha, burudani, na kamati imekamilika, na ndoa, unaambiwa ndoa ya hii tofauti na ndoa zingine. Cha kufanya, andaa kiingilio chako na usogee pale Mlimani City tarehe 26. Utamuona Pepe ambaye tofauti na siku zote. Siku hiyo nitafanya kitu ambacho hakijawahi kutokea.
Bana, kuelekea tarehe 26 nikwambie kwamba tutakuwa na Profesa Hamo pale Mlimani City kutokea pale Kenya Churchill. Bana, usikose kwa sababu tiketi ni bei rahisi kabisa. Kawaida ni 25,000, lakini pia kwa wale ambao wanataka kukaa VIP ni shilingi 50,000. Lakini pia nikwambie kwamba ukiingia pale Nilipe app unaweza kujipatia tiketi yako, lakini pia unaweza kupata tiketi yako Mark Juice pale Sinza, lakini pia unaweza kupata pia tiketi yako pale Shishi Food Kijitonyama. Kila kitu kiko poa sana.
Safi kaka.
Pepe vipi bwana?
Safi kaka.
Mimi kwa kweli mimi namkubali sana Pepe. Na niseme ni ahidi tu. Baada ya hii ya Saidi Saidi nadhani anayefuata anaweza kuwa ni Pepe.
Pepe.
Yes, ni moja kati ya watu wana talent kubwa, lakini kitu ambacho amekikosa ni jukwaa la kuanza kuendeleza kufanya consistency, muendelezo wa kuonesha watu, kuwapa watu burudani. Na ili jukwaa la Seven Media kwa sababu liko kila mwezi. Pepe, hili ni jukwaa lako mdogo wangu, onesha vitu na mimi niko na wewe moja kwa moja. Niambie.
Lakini kuna kitu natamani kujua kwa sababu naona hili swali limeshakuwa ni endelevu. Tunatumia makomedian tofauti tofauti ambao pia wana majina makubwa Tanzania. Je, haujawahi kufikiria labda kuwa na timu yako ambayo ni hii utakuwa umewakuza wewe na kufikia hatua fulani ambayo unaweza ukawatumia?
Tuna plan ya kufanya kitu kinaitwa Seven Comedy Search ambayo tutazunguka nchi nzima kupata vipaji tofauti tofauti. Tutapata vipaji pia vya online kuona namna ya bwana, na watu ambao wanaweza kufanya kuangalia kama huyu anafaa kuchekesha ni hao akina Dogo Pepe, kwa sababu wao wanajua kama huyu anachekesha, huyu muongo, hii set kakopi.
Ni kweli.
Lakini kuna mtu anaweza kama amekopi set, lakini namna anavyoiperform unaona kabisa kama huyu ni mchekeshaji.
Ndio.
Kukopi seti sio tatizo, anaweza kama mtu hajui kutunga, lakini unaonekana ukimpa material anaondoka nayo. So wote tutapata nafasi, tutakuwa na kitu kinaitwa Seven Comedy Search, tutazunguka nchi nzima. Nimekaa na Diamond Platnumz, nimeongea naye na kwa namna moja au nyingine yuko tayari kusupport. Na Diamond akishasema yuko tayari kusupport, mimi natoa hela kabisa kwa sababu sitarudishia. Hana tatizo mzee. Bana, Pepe, tarehe 26 ua basi.
Haina shida.
Ua ndugu yangu.
Mimi nishazoea haya mambo.
Mimi namkubali sana na wewe.
Bana, nikukumbusha kwamba ukiingia Nilipe app hapo unaweza kupata tiketi yako, lakini pia nikukumbushe tena kwamba Shishi Food Kijitonyama unajipatia tiketi, Mark Juice Sinza unajipatia tiketi yako fresh, Lampard Electronic pale Kariakoo unajipatia tiketi yako, Urban Mega Store pale City Mall pia Unajipatia tiketi yako. Lakini pia ukikosa kabisa, Seven Media pale pia tunazo tiketi, kwa unaweza kujipatia pia tiketi yako. Profesa Hamo atakuwepo ndani ya Mlimani City tarehe 26.